Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith, nitakwenda kuwafundisha vifaa muhimu ambavyo vinahitajika kuwa navyo wakati wa kuweka wavuneti. Kwanza, kitu cha kwanza, hakikisha tumeosha nywele, nywele yako umeiosha na utaisponge tu na taulo kama sisi tulivyofanya hapo, usikaushe na dryer. Then tutakwenda kuweka sasa hiyo jeli yetu, ndio kifaa namba 1. Tunatumia styling gel kutoka Sofifree, then tutakuwa tuna wavuneti. Hivyo ndio vitu vya muhimu vya kuzingatia. Cha kwanza uwe na wavu wako, cha pili uwe na hiyo styling gel. Then utaanza kuapply. Hizo ndo step zake. Uta apply, baada ya hapo utachana. Hakikisha umepaka kichwa kizima ile gel, then unazichana nywele zako kichwa kizima, unanyoosha vizuri. Paka jeli yako, hakikisha nywele zote umezinyoosha kwa kuchana kuelekea nyuma. Ukimaliza utafunga pamoja na uzi zile nywele ambazo zitabaki chini. Unaona jinsi ambavyo sisi tunafunga hapo. Kwa kikubwa video yetu leo ilikuwa inahusu kwa wale ambao wanatamani kuweka wavu lakini hawajui ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuwa navyo. Kwa nywele ambayo kama hiyo haina dawa, kitu cha muhimu cha kwanza ni gel ambao ni styling gel. Itakuwa vizuri zaidi ukitumia hiyo kama sisi ambao tumetumia styling ya Sofifree, lakini pia utakiwa kuwa na wavu wako pamoja na kitana ambacho utachomolea nywele zako. Kumbuka wakati unafanya yote hayo, nywele ya mteja wako inatakiwa iwe na unyevunyevu na iwe safi imeoshwa. Hapo sasa tunaandaa zile process zetu za kutoa nywele. Tumeshafunga wavu wetu, hakikisha umewamba, umenyooka vizuri. Then usivuta kuelekea juu, vuta kuelekea mbele kidogo, alafu achia. Unaona jinsi ambavyo tunavuta, unaelekea mbele unaachia. Usivute kwenda juu, unaelekea mbele unaachia. Hiyo ndo namna sahihi ya kuweka wavu na ndo namna sahihi ya kuchomoa zile nywele zako kwenye wavu. Na uvutaji unaangalia urefu wa nywele ya mteja wako. Kama nywele ni ndefu unavuta sana, na kama nywele sio ndefu ni fupi unavuta kidogo. Kumbuka pia wavu unaweza kuweka kwenye nywele fupi na nywele ndefu, na unaweza kuweka kwenye nywele ambazo ni natural, hazijawahi kuwekwa dawa na zenye dawa pia. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Kwa hiyo leo niliandaa hii video ama hili darasa kwa wale ambao wanajiuliza nahitaji kuweka wavu. Je, nitatumia vifaa gani? Nini na nini natakiwa kuwa nacho? Cha kwanza, nywele za mteja wako ziwe safi, umetoka kuosha na ziwe na unyevu, utazisponge tu na taulo. Then utatakiwa kuwa na styling gel ambayo utapaka itakayokusaidia nywele zako zikae muda mrefu bila kuharibika. Unatakiwa kuwa na kitana cha ncha, pia wavu wako ambao utautumia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tumefanya. Baada ya hapo tulipomaliza, mrembo wetu atakwenda kukaa kwenye dryer. Amekaa kwenye dryer kwa muda usiopungua karibu dakika 45 mpaka lisaa lizima. Na jinsi ya kukalkulate moto, wengi wanauliza, utaanza na moto sifuri. Zima moto kwenye dryer yako kabisa, weka sifuri. Baada ya muda kama dakika 15 20 utaongeza mpaka kwenye 30. Baada ya hapo utakuja kuongeza kwenye 45 mpaka 50. Dakika 30 utaspendi na yenyewe kama dakika 15 au 20, utaweka moto wa 30. Alafu baada ya hapo utaongeza moto kwa sababu nywele itakuwa imeshaanza kukauka, utaweka kwenye 45 mpaka 50, usizidishe zaidi ya hapo kwa sababu jeli itayeyuka. Kwa fuata maelezo haya ambayo nimekupa. Dakika tunaanza na sifuri kwa dakika 20, then unakuja kuweka 30 kwa dakika 20, unamalizia 45 ama 50 mpaka nywele itakapokauka. Wengi ambao walikuwa wanauliza kuhusu swala la moto, na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho wa mrembo wetu baada ya kumaliza kuweka. Hili ndio zoezi ambalo tulilifanya leo darasani kwetu, tukaona tushare na nyinyi kwa wale ambao walikuwa wafahamu vitu vya msingi. Nafikiri darasa la wavuneti tushalileta sana, lakini leo tumezungumzia vitu vya muhimu ambavyo tunatumia kwenye kuweka wavuneti. Jamani, I hope mtakuwa mmenielewa na mtakuwa mmejifunza kitu kupitia hapa kwa wale ambao walitamani kujua hivyo vitu. Mimi niseme nawapenda sana. Niende nikawaandalie darasa lingine ambalo litakuwa ni zuri zaidi kwenye kipindi ambacho kinafuata. Karibuni tena na kwaherini.